Keekonyokie Trust Land Ngong Kajiado Magharibi Wamekashifu Baadhi Ya Machifu Na Wanasiasa Kwa Kuwatishia Na Kupanga Vurugu Uchaguzi Wa Viongozi Wa Shamba Hilo La Kijamii. Uchaguzi Umeratibiwa Kufanyika Tarehe 24 Mwezi Huu Baada Ya Mahakama Kutoa Mwelekeo Kuwa Uchaguzi Ufanyike Nchini Chini Ya Siku 90. Mzozo huo sasa uongozi unadaiwa ulitokea Miaka 11 Iliyopita Kabla Ya Mahakama Kuamuru Pande Zote Kuhusika Kufanya Uchaguzi Wa Viongozi Wa Shamba Hilo.
Ninakaa huko, mimi ni memba ya huko na watoto yangu na mali yangu yote. Na hiyo shamba tumekaa kwa muda zaidi ya miaka 25 tukiwa mwananchi Keekonyokie, na hiyo shamba tunawalinda. Kuna uchaguzi ambaye sisi tunaenda tarehe 24 mwezi wa 5 2024, iko karibuni. Na hiyo shamba ambaye tunasosania, kuna grupu mbili. Kuna group ambaye ya haki, ambaye wananchi wanataka, na kuna group ingine ambaye wanataka na watu ya nje. Watu ya nje, watu ya Nairobi, watu yanatoka mahali yoyote ambaye hiyo shamba kuna group hiyo ambayo ilikuwa wanaendesha na hao watu. Anatumika na watu, na hao watu pia ni Keekonyokie, lakini wanatumika na watu ya nje. Na sisi tumekataa.
Kwamba siku ya tarehe 24 wote tuweze kukongamana kule Kibiko kwa sababu ya kuweza kwenda kuchagua chair ambaye ni mtu ameweza kutuwekea title miaka 25, na bila shaka tunaamini ya kwamba mpaka mwisho yeye ndiye ataweza kutushikilia na yeye ndiye atakuwa anatuweka katika hali ya amani. Na sisi tunaomba kwamba eneo lile la Kibiko ni eneo ya Wamasai ya Keekonyokie, na tunaomba ya kwamba tupewe haki yetu. Wale watu ambao wanajiweka katika hali ya kunyang'anyana, kwa sababu hiyo ni kutunyang'anya haki yetu.
Tukitimiza ama tukielekea kutimiza maagizo ya kotini kuhusu shamba la Kibiko Keekonyokie Trust ambayo wenyeji walisozana wakaenda kotini na kotini ikaamua waende uchaguzi. Kwanza, kama taifa linaloheshimu sheria, maagizo ya kotini wote tutatii, na kwa sababu tunaenda kwa mambo ya uchaguzi, tumekuja kuzungumza na watu wetu na kuomba kura yao kwa heshima na kutoa uelekezi, kwa sababu shamba la Kibiko ni shamba ambayo iko na wenyewe.